Katika hafla ya hamasisho kwa wafuasi wa kinara wa ODM Raila Odinga kujitokeza kwa wingi katika awamu ya pili ya kitaifa ya usajili wa wapiga kura.
Umoja.
Hapa Odinga hakusita kukiondolea lawama chama cha ODM kuhusiana na vurugu zilizoshuhudiwa wakati wa mkutano wa naibu rais William Ruto jijini Nairobi.
Kuna wengine wanapiga kelele ati oh, wanazuiliwa kufanya mikutano, ati sijui ODM inapanga fujo, kurusha mawe. Hakuna. Ya nini? Ya nini? Sitaki kuona watu wetu pale popote. Mimi najua watu wetu hawajafanya wakirusha mawe kwa mtu yeyote.
Odinga anadai kuwa naibu rais tayari ameona dalili za kushindwa katika uchaguzi mkuu, ndiposa amegeukia kuwalaumu wapinzani wake.
Hawa watu tutashinda na kura. Tayari wameona kama tuna ile, umeona ile tsunami inakuja. Ndio sasa amekuwa kama ile nyani ambaye amekaa juu ya mti. Anaona kama upepo unakuja. Mwanza kufanya ngef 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 ngef. Wasaka wasubiri, tutakutana nao ana kwa ana.
Aidha, Odinga amedokeza kuwa Nairobi ni ngome ya Azimio licha ya Ruto kufanya sana kampeni.
Hapa Nairobi, uchaguzi uliopita mwaka 2017, Raila Amolo Odinga alipata kura elfu tisa, laki tisa na kitu, 900 na kitu. Uhuru alipata 700 na kitu. Ukiunganisha ya Uhuru na Raila ni 1,600,000. Tunataka ifike milioni 2 na kitu.
Nataka tuangalie experience ya baba, tuangalie how he has fought for the democracy of this country.
Kulingana na Odinga, ili ndoto ya kuwafikia maisha bora yenye usawa kwa kila Mkenya, miundo msingi na elimu, amewahimiza wafuasi wake hasa vijana wajitokeze kwa wingi kujisajili kama wapiga kura. Martin Opio, K24 TV.